Tukae chini tuone tumefikia wapi na tuje na majibu sahihi. Kwa hiyo napenda kurudisha mic kwa msemaji aendelee na mambo mengine ambayo alizungumza. Amesema tuna mambo kama matano hivi, hili ilikuwa ni mojawapo. Kuna mambo mengine ambayo ataendelea kuelezea. Baada ya hapo sasa, yeye ndio msimamizi mkubwa wa press hii, ataendelea na inayofuata.
Asante sana CPA Haji Mfikirwa kwa maelezo haya mazuri yaliyonyooka bila kona kona. Maelezo mazuri yaliyonyooka bila kona kona. Kubwa ambalo tunapenda mashabiki wa Young Africans walifahamu, bado fursa ya wewe kununua tiketi ipo. Bado fursa ya wewe kununua tiketi kuja kushuhudia mchezo wa fainali wa kombe la shirikisho la CAF upo. Nunua tiketi yako sasa hivi Jumapili, uepukae na usumbufu wa kwenda uwanjani. Lakini la pili, tunatoa pia fursa kwa viongozi wengine, makampuni na mataasisi mengine kuendelea kuchangia kununua tiketi hizi, kuendelea kumuunga mkono rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kuhakikisha Watanzania wengi wanakuja Benjamin Mkapa kuushuhudia mchezo huu. Kimahesabu hapa ambapo alikuwa anaelezea mkurugenzi, ukijumlisha watu ambao walitoa ahadi na tayari wameshawasilisha hizo fedha, jumla ni tiketi 18,213. Tiketi 18,213. Ameelezea vizuri hapa kutoka tiketi 5,000 kwa nini unapata tiketi 4,116 unapokwenda kuzinunua. Ameelezea vizuri kabisa. Hapa anazungumzia toto sasa ni 18,213. Huko utaratibu ambao uongozi wa Young Africans unautengeneza kwa ajili ya kugawa tiketi hizi. Wakati utaratibu huu unatengenezwa, huenda tiketi zikaongezeka zaidi kwa maana ya viongozi na makampuni mengine yakanunua hizi tiketi. Na sisi ombi letu kama uongozi wa Young Africans, jambo hili lifanyike mapema, sija ahadi ikatoka Jumapili asubuhi, tutapata shida kwenye kutoa hizi tiketi. Na safari hii kama mnavyoona, mambo yote yamekuwa wazi kabisa. Unaahidi, tunakutangaza, mzigo unakwenda, tiketi zinatengenezwa. Kwa hiyo tunaomba pia viongozi wengine, makampuni, mataasisi mengine ambayo yana nia ya kusupport juhudi za Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, ahadi hizo au tiketi hizo zipatikane mapema ili utaratibu ukija kutangazwa sasa tuwe na namba kamili kwamba tuna namba hii ya tiketi ambazo zimenunuliwa na utaratibu wa kwenda uwanjani ni huu. Kwa wito wangu ni hayo mawili. Mashabiki wa Young Africans, bado milango iko wazi ya kununua tiketi, na kama unavyoona namba zinazidi kukimbia, kwa hiyo tuwahi tiketi yako mapema kuepa usumbufu wa siku ya Jumapili. Lakini kwa makampuni mengine tunaomba sana sana, kama uliweka ahadi ikamilishe mapema. Kama una lengo la kuweka ahadi kulipia, ifanye mapema ili utupunguzie na sisi usumbufu pindi tutakapotangaza utaratibu wa watu kwenda uwanjani. Hilo lilikuwa jambo la kwanza na la msingi kabisa, kwa sababu maswali yalikuwa mengi mitandao ya kijamii, wanachama na mashabiki wa Young Africans Tanzania nzima walikuwa na, sio Dar es Salaam, Tanzania nzima. Tunatoka Mtwara, wanatoka Mwanza, basi tunakuja tiketi zikaisha, tukakosa kuingia na nini. Kwa hiyo tumetangaza hili kuwatoa kwanza wasiwasi mashabiki wetu kwamba nafasi bado zipo, lakini pia tumewatoa wasiwasi kwamba utaratibu utakaokuja nao ni utaratibu utakaofeva wanachama wote watakaokuja Benjamin Mkapa, lakini pia tutagusa makundi yote muhimu ambayo tunataka yaende kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Jambo la pili, wiki hii toka imeanza, na hii jambo inabidi waandishi mtusaidie kutoa elimu kwa watu wasiofahamu hivi vitu.
Hii ni wiki ya CAF Confederation Final. Ni wiki ya fainali ya kombe la shirikisho la CAF. Hii sio wiki ya mihemko hii. Tuelewane, hii sio wiki ya mihemko. Taratibu za kuandaa mechi ya fainali ya CAF, ndugu zanguni, sisi Yanga ndio tunapata experience ya. Hakuna ambaye amewahi kuandaa. Tunapata hiyo experience. Hii sio wiki ya mihemko. Hapa tunaandaa logistics za mechi, tunaandaa timu inashindaje hiyo mechi. Hakuna kiongozi wa Young Africa unamkuta sasa hivi ofisini amekaa anazunguka na kiti. Hakuna. Everybody is busy kwenye kulifanya hili jambo. Logistics zote ziandaliwe. Makadirio tunatarajia kupokea wageni CAF peke yake, yani CAF peke yake, yani wageni wa CAF peke yake ni more than 200. Wageni wa CAF peke yake more than 200. Sasa hapo acha watu kutoka mataifa jirani, acha watu kutoka huko ambako na wao sasa wanakuja delegation ya USMA kuja hapa. It's very tight. Ndio wanawaambia sio wiki ya nini? Ya mihemko. Toka Jumatatu hadi tumefikia leo. Sio wiki ya mihemko. Common sense. Yanga inashindaga hapa. Na tofauti inapoonekana Yanga inashindaga kwanza hapa. Kabla ya vitu vyote hapa. Na hii ndio siri yetu kubwa ya mafanikio msimu huu, hapa kichwani. Zimo. Ndio maana mnaona basic tulianza kufanya hamasa kwanza vioni. Common sense, ukitulia ukafikiria vizuri utaelewa hapa Yanga ndio silaha yao namba moja. Maana nimeona mijadala imeanza. Hatuoni ngoma, hatuoni tarumbeta zikipita wapi zikipita wapi. Hapa jamani. Hii ni wiki ya fainali. Hujui inavyofanyika utajuaje kuelezea inavyotaka ifanyike wakati hujui? Yaani hujui inavyotakiwa iwe. Alafu unataka tena ujue uelezee inavyotakiwa iwe. Jambo la ajabu hili. Sisi tuko smart hapa. Na hapa najizuia nisielezee sana nikatoa pia na siri zetu. Lakini nawahakikishia ndugu zangu waandishi wa habari, nawahakikishia Watanzania, Yanga iko smart sana kwenye huu mchezo. Ukizingatia factor ni mara ya kwanza Tanzania ina host finali ya CAF Confederation. Lazima hapa kwanza tutumike sana kabla ya mihemko hapa. Siku tukichukua ubingwa tarehe 4 inshallah, nitakuja kuambia kwa nini nilikuwa narudia sana hapa. Ndio kitu ambacho watu hawana na wanafeli kila siku. Smartness kwenye kichwa, kwenye kupanga mambo yako, kupanga alignment ya vitu, kipi kitangulie, kipi kifuatie. Hapa tuzungumzie robo finali, nazungumzia finali. Nini kianze, nini kifuatie. Hii klabu ina watu smart kweli kweli. Na ndio maana mipango yetu kutoka Jumatatu tuliendea taratibu taratibu taratibu, tukitafuta momentum huku tukijiandaa kwanza. Kwa sababu hakuna maana yoyote ya sisi kuwa bize sana mitaani wiki nzima wakati logistics nyingi zinataka Yanga hao wafanye. Sio kama mnanipata maana yangu hapa. Mambo mengi ya kuandaa kwenye huu mchezo in terms of logistics yamechukua uongozi wetu wote kuyaandaa. Lakini pia kuna mchezo wenyewe, kwa maana kuandaa logistics za timu kwenda kwenye huo mchezo. Sasa hizi rais wa Yanga, nyewe waandishi mtaniambia lini wewe kumpigia simu ukampata hivi kirahisi? Bwana rais vipi? He is busy. Makamu wa rais sijui tena wiki hii hata Zanzibar hajarudi, yuko hapa. Kutu anapepea na kanzu kaingia huko kutokea huko. Wajumbe wa kamati ya utendaji usiku na mchana they are struggling kuhakikisha nchi inapata furaha siku ya Jumapili. Viongozi wetu wa matawi tumefanya kwa mara ya kwanza vikao hapa vingi hapa makao makuu ya klabu. Hatujawaambia. Hapa tunazungumza tunakwendaje kwenye huu mchezo, logistics zake zikoje, nini Watanzania wanasubiri kutoka kwetu. Haya mambo mazito ndugu zangu, mambo makubwa haya. Sasa baada ya kujiridhisha kote kwa asilimia kubwa kwamba sasa tuko tayari. Sasa tuko tayari kwa maana ya logistics ambazo CAF wanahitaji tumeshakamilisha. Maandalizi kama Young Africans tumeshayaandaa vizuri, tunaona mwelekeo ni mzuri kuelekea kwenye huu mchezo. Sasa leo tunawatangazia sasa rasmi siku ya Ijumaa inshallah, ambayo itakuwa kesho, Tutakuwa na shangwe la fainali ya CAF kesho insha Allah, siku ya Ijumaa rasmi. Sasa Young Africa tutakuwa na shangwe la fainali ya CAF, na shangwe hili tutalifanya pale kwenye viwanja vya Zakhem Mbagala. Tutaanza saa 6 mchana, kuisha hatujui kwa sababu ni shangwe la fainali. Tutaanza 6 kuisha hatujui. Kwenye shangwe hili nini kimeongezeka? Kwa nini tunasema shangwe la fainali ya CAF? Namba 1, makundi yetu yote ya hamasa ya Young Africans yote mnayoyajua yatakusanyika sehemu moja Zakhem siku ya kesho inshallah. Yote mnayoyajua makundi ya hamasa ya Young Africans. Lakini pia mnafahamu Young Africans tuko na kundi la watu mashuhuri au unasema celebrity wale. Wasanii wa Bongo Movie, wasanii wa Bongo Flava. Wao pia kesho watakuwepo viwanja vya Zakhem inshallah. Na tunapozungumza Bongo Movie tunazungumza A artist. Tunazungumza wasanii level ya daraja A. Hapo utamkuta kidogo Vincent Kigosi. Unaelewa bwana? Ukija huku unamkuta Jacqueline Wolper. Unaelewa bwana? Unamkuta Irene Uwoya. Unamkuta Batuli. Unaelewa? A-list artist wa Bongo Movie. Huyu kijana huyo. Unamsikia? Wasanii wa Bongo Movie A kabisa, daraja A tutakuwa nao Zakhem. Kwa hiyo ni fursa pia mashabiki wa Young Africans na wapenzi wetu, tunapoelekea kwenye shangwe la fainali, tutakuja pale kupata maselfie na macelebrity wetu. Piga maselfie ya kutosha pale kesho inshallah. Na wao pia wanapata fursa ya kuja kusalimia mashabiki wao. Lakini wa kipekee kabisa, mtu uweke rekodi, utauziwa tiketi pale na Jackie Wolper ta ya fainali. Utauziwa pale tiketi pale na nani? Msaga Sumu. Ta. Cheka eh? Sasa hiyo ni A-list ya Bongo Flava, Bongo Movie. Bongo Flava kama mnavyofahamu sasa hivi kila msanii anaimba kuhusu Yanga kwa sababu ndio trending. Lazima uimbe Yanga utrend. Kama Kivumbi na Jasho peke yake na trend, wewe kwa nini usiimbe Yanga? Nyimbo ambayo haina msanii ina trend ndio namba 1, Kivumbi na Jasho. Na hapa nimetaja washaanza kuimba kimoyomoyo. Ile nyimbo ipo kwa hatari. Ukiitaja tu inakujia melody, unaanza na wewe. Unaona? Leo ndo leo, leo Kivumbi na Jasho. Nyimbo haina msanii ina trend namba 1. Tungetia YouTube ile mngeona namba. Tungetia pap. Mngeona hawa wasanii wenu wanapogombeaga si trending, mngeona haishuki ile. Ingekaa mwezi mzima pale Kivumbi na Jasho Yanga. Mwezi mzima wewe toa sio mapiano toa nini, Kivumbi na Jasho namba 1. Sasa wasanii wote ambao wametoa nyimbo nzuri za klabu ya Young Africans, wasanii wote ambao Bongo Flava wanaipenda Yanga, kesho tutakuwa nao Zakhem. Hapo tunaanzia jamani, naposema wote kwa maana tunapiga singeli, tutakuwa nao, tutakuwa na ndugu zetu kina Msaga Sumu, tutakuwa na ndugu zetu kina yule eleweki, mimi sasa yeye eleweki, Bongo Flava singeli simuelewi.
Kote kote.
Kote kote yule yupo naye. Kuna msanii ametoa nyimbo moja kali sana hapa ya singeli, Mchina Mweusi, unafahamu?
Ndio.
Mchina Mweusi atakuwepo. Na kuna wasanii pia wa singeli na wapa kodi, walikuwa Yanga wakakengeuka wakaenda upande wa pili, sasa hivi wamerudi nyumbani.
Makabila.
Tutamleta. Umeelewa? Ukija kwenye Bongo Flava hamna A. Tuambie ni shangwe la fainali. Tulitulia tukasoma mchezo. Tumeshaona possession tunaongoza, tunakwenda sasa kwenye shangwe. Hatukurupuki sisi hapa. Ni kitu mzingatie hichi. Hapa kichwani Yanga tuko very smart. Sasa Bongo Flava kuna msanii mmoja kutoka Mbeya ametoa ngoma moja kali sana. Ulisikia nyimbo ile?
Toa moja ngoma kali kweli kweli. Nini? Mwamba huyu hapa. Mwamba bwana.
Chui anaitwa Chui huyo.
Tuna orodha ndefu ambayo wengine ni exclusive, hatuwezi kuwataja hapa, lakini tuna orodha ndefu ya A-list artist wa Bongo Flava ambao na wao watakuja Zakhem kutoa burudani ya shangwe la CAF.
Rayvanny.
Kuna raha unajua kuperform kwenye concert za kawaida, alafu kuna raha kwenda kuperform kwenye tamasha la fainali ya CAF. Kwa sababu sasa hizi unajua wenyewe hamjui tu, CAF wenyewe washafika wanafuatilia. Kwa maana kila habari ya Yanga sasa hivi ukipandisha hairipotiwi tu na Mavala TV sijui. CAF Media inachukua na yenyewe inaweka pap. Sijui BBC wanachukua nao wanaweka. Al Jazeera pap wanaweka. Sijui Afrika nzima story sasa hivi ni Young Africans. Kwa hiyo msanii pia akiperform kwenye jukwaa lile kesho inshallah ni nafasi ya yeye pia kutangaza kazi zake Afrika kupitia mgongo wa Yanga. Na hiyo ndio sifa kubwa ya Yanga ambayo tumeileta kwenye nchi hii. Fursa ambayo tumeileta kwenye makundi tofauti tofauti. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwakaribisha ndugu zangu waandishi wa habari. Kesho viwanja vya Zakhem patawaka moto. Kesho viwanja vya Zakhem hakuna, haijawahi kutokea hii, nawahakikishia. Na kama nyewe mnaweza kufanya, maana sasa historia hamfanyagi story za uchunguzi, hamfanyaji.